Cheki, cheki, cheki bro.
Brother, unajua bado
Cheki, cheki,
Unajua huyu acha
ni
cheki.
ujinga.
kiwete.
Huyu
Cheki, cheki.
Unajua bado ni kiwete.
Cheki.
Unajua bado ni kiwete.
Simwache.
Unajua bado ni kiwete.
mimi nitakupiga wewe.
Bro,
Unajua bado ni kiwete.
Ana nini ananiongelesha shit?
bro, bado.
Ati nimekuharibia maisha. Mimi ndio nikakuwekeleza vitu zote ule.
Ai, ai.
Mwanaume, mwanaume.
Cheki.
Wewe ndio unaendea juu umenunua credit less.
Si wewe uendee, si mimi ndio nilinunua kwanza.
Uliweka less ya nini? Ah, wewe hii wewe endea bana.
Kwani hutaki kufanya kazi yoyote? Aweta.
Ah, Truke.
Rada bro.
It's me. Poa sana, ni aje?
Ufiti.
Bana nasikia mnateta, nini shida ni nini?
Bundles bana.
Eh?
Ah, tulikuwa na check hii content yako hii hiki movie.
Ehe. Ehe.
Alafu sasa tukiwatch movie bando zikakatika.
Ehe.
Bana jo.
Katikati. Hiyo ndio issue.
Eh. Bana huyu mzee hataki kuendea.
Si mimi ndio nilinunua kwanza.
Inakatia. Okay, hatufai kuvurugana. Very simple. Uko na unatumia line gani bro?
Safi.
Safi.
Yeah.
Unatumia safi. Simple. Ingia kwa M-Pesa yako. It's very simple.
Kiasi bro.
Hmm?
Kiasi.
Very simple bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Yeah. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Yeah, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakuja kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ah, inasio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha.
Hivyo tu.
Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys, manzi, it's Truke TV kama kawaida. Na leo niko na history ya kina nini bado, history ya kina Louisa bado naendelea kuifuatilia. Niko na wao wote hapa, nilikuwa nimebonga na Collins, alikuwa tu hapa studio lakini ananyorosha kutengeneza mbavu zake, unajua lazima atembee kidogo. Yeah, but sasa niko hapa, Mama Michelle amesema anataka kumuongelesha na nimeona amekuja na Louisa, so sijui exactly nini wanataka. Acha tusikie. Sasa uko poa?
Ngopa.
Maisha inakupelekaje?
Si mzuri vile, lakini najikaza tu.
Si mbaya pia, si ndio? Uko healthy? Uko sambamba, si ndio? Drama queen.
Drama queen.
Mambo.
Poa.
Maisha inakupelekaje?
Uko fiti.
Uko poa? Okay, so karibuni tena. Mniambie, mnipatie uhondo. I hope leo hamnipigi, si ndio?
Ah ah.
Hmm?
Mimi hata mimi nimeitwa. Nitakubali mwito.
Tukubali mwito. Okay. Mama Michelle. Haya, sasa niambie exactly ulikuwa unataka aje?
Jaime, nimekuja hapa nataka Louisa anisaidie kuomba Collo msamaha.
Sasa uko fit sasa hivi, sasa uko poa kuongea poa. Kiburi iliisha. Aki nyinyi. Unajua mnafaa at least siku moja mkae chini hivi. Mfikirie, mmekaa chini mkafikiria venye mshai kuwa marafiki wazito, alafu tena zile drama zenye mmevurugana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Eh? Najua it's good saa ingine kupigana na adui, lakini ukipigana na mtu wako wa nyumbani si mzuri, si ndio? Louisa, unasema aje?
Yeah. Mimi nataka nitoe maoni.
Okay, sawa, mniambie sasa. Okay. Mlikuwa mshaelewana already ama?
Eh. Baki hatua nilipe alafu nipige shughuli mbio mbio.
Anakulipa?
Ndio. Louisa, kuwa serious. I'm serious. Kwa yaani mimi nataka nikuaje serious?
Maji tukuje hivyo vyote alafu unakuja kuniambia nikulipe. Kwani tulikuwa tumeagree hivyo?
Kwani mlikuwa mmesema aje?
Si tumekuja na yeye akuje kunisaidia, nataka umtafutie Collo anisaidie nirudiane na Collo.
Collo I think ako almost kufika. Ameniambia tu ako hapa chini. Haina shida. So saizi okay, kitu ya kwanza before tuendelee zaidi, naweza taka tu like mubehave.
Aren't we? Aren't we pia?
Nyinyi wote wawili, si kwanza nakujua wewe. Wewe dakika tu moja tu, ha, umefura.
Ndio maana naitwanga drama queen, usijali.
Si unapenda hiyo jina? Eh?
Ni hali ya
Uliacha kupigwa na mama plot. Eh?
lakini acha hiyo story bwana, hii tumalize.
Mama Michelle, uliacha kwenda kwa kinao una nini? Una, lakini you guys manze,
Alizusha. Kama tunapigana na mama wa plot.
Lakini sasa unajua Luiza, ulikuwa umenikosea, nilikuwa ni hata unanijua. Tumetoana mbali, unafaa kuwa unanijua ninapandanga juu zikikuja zinakaa kama nakuja hivi.
Ndio.
Mashetani wakiamka.
Unajua you guys, niwaambie kitu moja. You guys mnaweza fanya watu washtuke. Mnaweza make beshte wenu urudi pale pale. Eh? Hii kesi tu iko hapa mbele tu, like mshirikiane, mkue pamoja. Eh? Luiza ukue tu hapa mbega kwa mbega, si ndio inatango hivyo? Hmm? Nyuma kwa nyuma. Kitango hivyo kweli? Unamshika mkono mwenzako at least msaidiane mmalize hii kesi, si ndio?
I'm a good person. No, I'm not a bad person.
Uko sure?
Yes, I'm a good person.
Okay. Na wewe unasemaje? Uko ready? Ah, ni sawa basi. Acha tuone kama si I guess amefika. I guess amefika ama ni nani? Chukua tu, chukua tu. Ah, bro.
Yes.
Rada.
Poa poa. Semaje?
Umewasi?
Uko poa.
Ehe. Ukoaje saa hii sasa? Umepiga piga lapo ka
Hawa ndio umeniitia tena.
Tulia tu, tulia. Kwanza siko ubaya.
Hapana, umeniitia hawa.
Unajua siko ubaya. Kitu
Jay, please. Unajua mimi sijapona poa.
ya najua.
Na ukiniitia hawa watu, mbona hujaniambia ni hawa? Mimi sikai.
Kaa tu kiasi tu.
Kai. Hata in fact acha tu nirudi kama ni hawa.
Cheki bro, cheki. Unajua huyu ni mkeo.
Mimi sikai.
Unaona? Mimi sikuwa nimeita Luiza. Wao ndio wamekuja hivyo. But sikuwa.
Weka tu, nitaheri nikae chini. Kaa tu. Mimi sikai.
Si ungekaa tu hapa bro.
Ah, sikai.
Ni mwanaume bwana.
Huh?
Ni mwanaume, kaa chini. Unabembeleza.
Ulete kwa hawa watu hawa.
Acha nikuchukulie at least hata.
Ama ni feel nimekuwa mgonjwa.
Wacha tu. Acha nikuchukulie hata kama acha nikuangalie kama kuna kastula ama kitu yoyote hapa. Kitu yoyote tu. Sasa hapa nakuchukulia nini? Angalia tu hii tafadhali bro. Angalia tu hii. Please. Kuna story ilikuwa around. Collo. Before everything kwanza acha niseme tu pole. Sikuwa nimekuwa alert na hii story.
Mm.
Yeah, pole kwanza.
Pole kabisa.
Aliniomba nisikwambie Mama Michelle at least kwa sababu obvious alijua utakataa. So yeye akaniambia ako ready kukuambia anything ama everything yenye utataka kujua. And I vile wamekuja na Luiza, wamekuja wote wameandamana.
Luiza amekuja kufanya nini kwa history?
Wamekuja huko wameandamana. Unaona? Na waja
Anaweza explain mbona amekuja naye.
ndio hao sasa.
Na ulikuja kuona mimi na umekuja na Luiza. Choko ni mzuri. Hmm?
Nakukalianga shetani.
Unamuona?
Wewe umeniona?
Nani anacheka hapa?
Mmeniona?
Okay, nani anacheka hapa?
Ah, bwana, I must be happy. Ni nini mnataka nikasirike kila time?
So uko happy, uko happy niko vile iko, what happened to me happens.
Ah. We, Director J.
Ndio, uko happy.
Exactly, I'm very happy.
Cheki Jay. If kama haizi sema kitu imemleta, acha mimi niende.
Wacha mpe time tuongee. Mpe time tuongee, msikilize tu. Mama Michelle. Okay. Luiza, tulia tu.
Mimi sijaongea, mimi sijaongea. Naona nimenyamaza.
Sawa, sawa, sawa. Mama Michelle. Okay, I hope nimefanya venye ulisema, si ndio? Ndio huyo.
Kwanza kitu ya kwanza nataka kushukuru sana kwa kukubali kumuita bila yeye kujua, juu angejua angekuja. So mimi ningetaka tu kumwambia
So vile nimekuja ndio utani explainia vitu nielewe, si ndio?
Okay, hajaniambia huko hapa na huyu. So vile nimekuja hamkuniambia. Ni explainie basi nielewe.
Ona. Luisa nimekuja na yeye. Nilikuwa nataka kwa sababu yeye ndiye alikuwa chanzo ya hii mambo yote. Na sijui alikuwa anafanya hii yote akitaka nini. So mimi nilitaka nikuje na yeye nimuombe msamaha kwa sababu mimi nimejaribu kila kitu imeshindikana.
So yeye ndiye anaweza explain vitu. Mimi bado niambie tu, nataka tu niambie.
Hapana.
Aniambie je. Aniambie what happened. Huyu mtoto ni wa nani?
Lucy, unaweza weka hiyo simu kando tafadhali. Huh? Okay. Nani unataka kuambia swali, ni huyu ama ni huyu?
Na huyu. Huyu si ndio mama Michelle? Aniambie baba Michelle ni nani? Mimi ama huyu mjinga mwenye anaongea English mingi zenye hazi make sense. Kuja kunitusi hapa.
Kwani pia hajasoma.
Unacheka nini?
Luisa.
Ni nini?
Sasa unakuja kucheka utaharibu kila kitu.
I want to be happy now.
Utaharibu kila kitu.
Maisha kunisumbua.
Kolo.
Acha kuni haijafika. Kaa tu hapa, kaa tu chini. Kaa kwa kiti tu.
Mimi nataka unisikize.
Ni sawa basi nitakusikiza ukikaa. Kaa chini. Kaa chini mpaka upige magoti, kaa tu chini.
Nataka tu unisikize.
Ni sawa, nitakusikiza, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Naomba msamaha.
Msamaha unge Je, mwambie mimi nitaenda.
Okay, mpe tu time akuongeleshe. Wacha tu.
Basi akae chini.
Okay, yeye mwenyewe ndo amechoose.
Mbona anapenda kupiga magoti?
Yeye ndo amechoose. Sawa. Kumbuka ni juzi tu bro alikuwa like pia wewe ulikuwa unampigia magoti.
Kichwa yangu inalipuka.
Sawa, azi ndo
Yaani vitu zimeshafanyika kwa maisha yangu.
mimi nakwambia kumbuka.
Wewe unajua mimi nimetoka wapi. Nikwambie saa hii. Tunapitia saa hii.
Najua vitu napitia ni mingi na like you, najua sawa bro.
Anipe time.
Nakupea time.
Anipe time. Nipe time.
Si nimekupatia time ya kutosha. Collins, please. Wacha turudiane maisha yetu vile ilikuwa tafadhali.
Kaa chini.
Ukae chini ni nini? Mkono unataka kuambia
Acha
Wewe na wewe si unyamaze.
upige.
Sasa wewe umekuja hapa kutengeneza maneno ama
tuongee kama umekaa chini.
Ukae chini, ufuate vile amekuambia.
kuharibu?
Kama unataka kutengeneza, fuata vile umeambiwa. Fuata instruction, kaa chini.
Wewe unakuja hapa. Ah. Ona, nisikize. Sasa unaniambia nikae chini instead ya ukuje unisaidie kuomba msamaha.
Eh?
Sasa nilikuwa nimekuleta wa nini?
Nikupigie magoti mimi, nipigie mwanaume magoti.
Nilikuwa nimekuleta wa nini basi?
Mimi ndo kazi umeniitia, bora ikae.
Luisa. Luisa, si nilikuwa nimekuja na wewe ukuje unisaidie kuomba msamaha. Kwani tena kumeenda aje?
But si kupiga magoti, si kupiga magoti. Wewe kaa chini.
Ni sawa. Wacha mimi nijitetee basi kama uwezani, wacha nijitetee.
Exactly, si ni bwanako.
Kaa tu chini.
Okay. Collins. Naomba unisamehe kwa yenye yote nimefanya. Na turudi tulee mtoto wetu kama kawaida.
Ni sawa, nimesikia, kaa chini basi.
Ana Mama Michelle, kaa tu chini, kaa tu chini. Please, kaa tu chini.
Kaa chini.
Haya, bro. Anything unaweza taka kujua maybe.
Mimi nataka kujua kitu moja.
Aha.
Ani explain. Mbona analenga story? Aniambie huyu mtoto ni wa nani? Mimi tu hiyo. Hiyo tu siku ataka kufungua mdomo aseme kusema kweli hivi na hivi ndilikuwa. Mimi sina shida na huyu mama Michelle. Sina shida na yeye. But bado kuna kitu ananificha. Je, ukweli ama ni uongo? Mimi kuna kitu na feel ananificha. Saa hii unaona nimetoka huko huko nje kuangalia story zangu za job hakuna. Saa hii sina job. Yeye tena umeniitia watu wakuje wanimalize tena. Umeniitia tena ama sijui niseme nini ama kuna venye. Je, kuna venye?
Kiaje?
Wataka kuniua. Si ndio? Ubaki na yeye na yeye. Vika atakumaliza na English. Cheza na mimi.
Bro. Sasa mimi kitu nafanyanga tu ni kitu yenye
Na mbona hujasema mimi nimekuwa na stress, nimekuwa na stress na
but bro, kitu yenye nimekwambia tu vizuri. Amesema nikikuambia hautakubali kukuja. Unaona?
Okay, sawa nimekuja. I explain ni nini ilifanyika swa because hiyo nonsense mediocrity nilipata jana.
But to cut the long story short.
All in the name of money. Because yeye kuna pesa, mimi sina pesa. Si ndio?
To cut the long story short.
Anakuja kunitia huyu.
Huyu nani?
Si wewe?
Usiniite huyu. Mimi si bibi yako.
Aya, sawa, mupatane muone vile mnapata fanya mnini
Point bibi yako. Point bibi yako muite huyu.
Wewe na wewe wacha kushinda ukinipoint.
Wewe wacha kuniletea mdomo.
Si tulikuwa tumekuja hapa unisaidie.
Ni nini?
Sasa hebu ona kazi umekuja kushinda ukifanya.
Nikusaidie nini wewe? We, mimi ni bwanangu.
Hebu enda huko.
Niende wapi?
We, sasa tumekuja hapa
Umenitoa wapi?
Nyamazeni.
unisaidie huko kuanza kumtukana. Unajua ni bwana yangu.
Na sasa
Si unisaidie kuomba msamaha instead ya
Mnia
sumweke juu ya kichwa.
kushinda ukimtusi.
we, nyamazeni please.
Ah.
Mnanipiga kelele. Kama kuna mpango ya kuniua basi mniue. Mnapiga kelele nini?
Unataka coffin ya color white, black, red, maroon.
Louisa, stop it.
Nini? Si nataka kukufa.
Ai. Sasa unataka kuniulia mume.
Mimi nimemua.
Sasa okay.
Acha nikwambie, ukitaka kusolve hii situation yote, mwambie ukweli.
Si tumekuja na wewe ukuje. Mbona unaniruka tena?
Mwambie ukweli, mwambie the whole truth, then kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, sema.
Louisa, nimekuja na wewe ukuje
Mwambie ukweli we,
Mnapiga
unisaidie.
mwambie ukweli.
kelele. Can you keep quiet?
Mwambie ukweli we.
Please.
Nimekuja kuja
Cheki Jay, unaweza
We.
unisaidie kumwomba msamaha.
enda.
Sasa unakuja kuniruka tena.
Unajua kwamba msamaha sema ukweli.
Unaniruka. Louisa.
Ukweli tu.
Kwani tulikuwa tumeongea aje?
Ukweli itakuweka free. Ukweli.
Jay.
Louisa, tulikuwa tumeongea aje?
Kuna kitu unasikia?
Unataka nikupigie magoti nimwambie Baba Michelle, I'm very sorry.
Ah, nyamaza seme, acha ongee.
Na vile unaniangalia hizo macho zako kubwa kubwa na bado ni kiwete.
So sasa hivi unajua ni kubwa, si ndio?
Na bado ni kiwete.
Wakati ulikuwa unakuja kwangu sasa hivi unajua ni kubwa.
Exactly.
Nonsense.
Idiot.
Nani?
Bro, cheki.
Wewe.
Sasa nikwambie, tangu lini kiwete anakuja kufight na mtu mwenye ako sawa?
Luisa, Luisa, si tulie tu tafadhali.
Utafanya?
Tafadhali.
Oh, so umeungana na Viki mkuje tena, si ndio?
Exactly.
Juu ya huyu. Unatena umeniletea huyu.
Bro, bro, cheki tu.
Msamaha gani nilikuwa nataka? Ah, naletea huyu akuja ni insult.
Huyu ni nani?
Tulia tu kwanza, tulia tu.
Huyu ni wewe.
Anani insult, si ndio?
Cheki. Luisa, sui.
Wewe acha nikwambie, wewe kiwete kaa chini usaidiwe.
Shh. Hebu acha hizo wewe.
Kiwete hataki kusaidika.
Nyinyi mlikuwa mmekuja hapa mko mmeungana, sasa hivi tumeanza kugombana.
Hapana, acha nikwambie, unajua ni hii director Jay. Si anataka tusaidie familia yake. Si aseme ukweli. The only thing kusema ukweli, si tuseme like say tufiche hiyo ukweli. Si bado at the end of the day itakuja kujulikananga.
Yeah.
Sema ukweli, story ishe.
Aya, ukweli gani unajua una anafaa sema?
Mimi sitaki kusema isemekane mimi ndo nilifanya. Vile inasemekana mimi ndo nilisababisha akajua baba, acha aseme ukweli yeye mwenyewe.
Louisa, wewe tumeagree vizuri ukuje ufanye vile unafanya, kisha unakuja unaniruka.
Mama Michelle.
Hatujakuja hapa kusema ukweli na uongo.
Mama Michelle, sina ubaya na wewe.
Tumekuja hapa ukuje unisaidie kuomba ndoa yangu irudi mahali ilikuwa. Si ndivyo?
Baba Michelle, unajua nini? Mama Michelle amesema pole na hatarudia tena. Si sawa?
Okay.
Hatarudia tena. Nataka msamee mrudishe kwa nyumba.
Ana mdomo.
Si umeshindwa kusikiza mdomo yake, sasa nimetumia mdomo zangu.
Hataki kuniambia ukweli.
Ukweli gani unataka kusikia?
So niambie ukweli.
Sasa fanya hivi.
Maybe kuna kitu umeficha, wewe niambie.
Fanyeni hivi. Mimi sina kitu nimeficha.
Amekuleta useme.
Si unataka kujua ukweli?
So ndio spokesman.
Sasa spokesman, mimi si man, mimi ni lady.
Sawa. Ikue spokesman spoke with. Niambie yeye umemleta hapo huyu. Sio? Haya, acha ongee. Si ulishamwambia siri akuja niambie, acha aseme.
Sasa niseme ukweli.
Sema.
Iko hivi. Anataka mrudiane. Asha admit amefanya makosa. Then simrudiane. Acheni kumpeleka hivi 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 hivi. Wewe mwenyewe unataka tu mtu atakusaidia.
Mimi nimedhani tuongelea jua kuongelea story ya Tanzania.
Usimsamee ni nini?
Je, unasema nini?
Unataka ukweli gani bro?
Acha nikuulize, unajua nini? Wote wamefanya makosa. Si usamee mwingine. Kwani unataka kubembelezwa aje? Hapo samee mwingine, ala. Mimi hata sijui nabembeleza nini mwanaume, kwani ni mwanaume peke yake?
Nataka uniambie mtoto ni wa nani? English speaker ama mimi? Yeah?
Collo, acha na story mingi.
Mbona usemi? Mbona uongei mtoto na nani?
Unajua zitaanza kuzalisha mambo mingi na mimi nimekuja hapa nataka tu
Anataka uniambie tu hivi. Baba Collo, Michelle ni mtoto wako. Ama useme huyo Viki ndio mwenye mtoto. Usemi hiyo.
story mingi zitaleta uzaa.
Unataka tu turudiane. Alafu tukisharudiana Michelle
Si tutamlea kama wazazi wake vile tulikuwa tunamlea.
mle, oh, so tule mimi nataka Vika mle. Si ndio? Tena Vika na insult ati mimi ni mlezi.
Mimi hata sijui unaongelea nini.
Yeye ni mtu wa kupeana. Si ndio? Siongee. Mimi ni mlezi. Yeye ni kupeana, alikupea. Niletee nile. Si ndio? Okay, nililea mzuri.
But uniambie tu shida ni gani? Niambie tu ni nini inaendelea. Cause mimi unless uniambie. Unataka msamaha? Hiyo tu. Msamaha mimi nitakusamea.
Okay, Mama Michelle.
Utarudi kwangu but one thing.
Okay, Mama Michelle, uko ready kumwambia kile kitu kweli?
Wewe niambie.
Okay, mi niko ready but sasa sijui ni ukweli gani ingine anataka. Kwa sababu
Wewe sema huyu mtoto ni wa nani? Si wewe unajua wewe ndio ulibeba. Mimi sikubeba hata sijui wewe ndio ulibeba.
Huyu mtoto ni wa Collo ama ni wa Vicky?
Mimi nikalea.
Na nyinyi, kwani mni must msit na hiyo part? Si mtoke kwa hiyo part. Mnataka msichana wenyewe kufa na depression.
Depression gani? Si aongee. Msamaha ikuje.
Na usimsamee ndiye aongee.
Okay, huwezi command mtu asamee mtu mwingine.
Acha nikuulize director J.
Jay.
Aha.
Si alifanya makosa?
Mhm.
Na si bado amefanya makosa. Mbona huyo amemsamea na yeye hataki kumsamea? Kwani wanaume nini wanatakanga kufanyiwa ndio wabegiwe ama mnataka kupewa world mzima mwekelewe juu? Naone mtu ameomba msamaha.
But unaongea rude.
Hata sijui mnabembeleza huyo mwanaume ya nini?
Huyu ndio ulikuja naye.
Mimi ndiye alikuja na mimi. Na kama huwezi msamea mwambie nyewe Mama Michelle, mimi siwezi kusamea.
So kuna kitu hidden agenda between you.
Which are the hidden agenda?
Ndio.
Basi uitoe.
Yaani umeona watu wote unaweza kuja kwangu nayo ni huyu.
Kwa sababu mimi ndio nilianzisha. Yeye ndiye alianzisha story na mimi
Mwenye shida zote, tena unarudi na yeye tu aniletee shida.
on yeye ndiye alianza hii story yote na nilijua tu yeye ndiye angemaliza.
sote tumalize story.
Kwa sababu mimi nikijaribu kuja kwako hutaki kunisikiza, hutaki kufanya nini.
Mama.
Sasa mimi nimeona tu yeye ndio suluhisho. Ndio maana nimekuja na yeye.
Do you even care about Michelle? Una care about Michelle kweli?
Wacha nikuulize.
No, we.
Wewe nyamaza uambiwe.
Ambia msichana nyama, anyamaze.
Nyamaza uambiwe, fanya hivi, samea bibi yako, mwende mkae pamoja, msolve hiyo kitu mkiwa wawili. Nini mna involve kila mtu?
Acha nikwambie.
Na Vicky?
Jay.
Mtu atasolve wakiwa wawili.
Na Vicky. Mm. Okay, unajua Vicky alikuwa huku jana.
Na si akue, kwani yeye ni nani? Akikuwa yeye ndio nini?
Okay, kitu iko hapa, I guess na understand Collo kiasi. Kitu anataka tu Mama Michelle aseme ukweli. Na kama hajui ukweli.
Na wewe mama, useme ukweli sasa.
Yeah.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Sasa unaanza gani tena wewe?
Sema ukweli. Sema ukweli.
Luisa, hivi ndio ulianza ukafanya kila kitu ikasambaratika.
Ah. Nani alianza?
Jay, iko hivi.
Sema ukweli.
Luisa, hivi ndio ulifanya kila kitu ikasambaratika.
Sema ukweli.
Luisa, for once.
Luisa ni jina yako.
Si ukuwe tu mtu mzuri.
We, mimi siku hizi naitwa Miss Njoroge.
Eh. Okay, Miss Njoroge. Haya.
Jay.
Luisa imekuwa tu topic, topic, topic.
Mimi huyu kama angeniambia kweli from the beginning, mimi singekuwa na shida yote. In fact atakuwa angesharudi kitambo, tumemaliza history mingi. But pia yeye ameweka ugumu, kiburi, na hata niambie nini inafanyika. Hata kama ni wewe unataka kumsamea, utamsamea aje? Sasa kitu anafikiria ni kurudia na mimi, ajui Michelle anaendelea aje. Unajua vile Michelle anaendelea?
Si mimi nikirudiana na wewe, Michelle yuko safe.
Ako safe. Na Victor, English speaker.
Haumtaki.
Ah, nyamaza.
Haumtaki. So enda kwa spoke, enda kwa English.
Niwaache muongee.
Enda kwa mtu wa English. Atakulea vizuri, ako na pesa.
Luisa, stop it.
Ah? Sina kwambia ukweli.
Mwende, endeni kwa Mr.
Good advisor.
English.
Na tutaenda.
Mniache mimi na Michelle.
Michelle tunamchukua.
Sawa, we will see.
Tutamchukua. Na tunaenda na yeye.
Unajua wewe.
Cheki, cheki, cheki bro.
Brother,
Unajua huyu acha
Cheki, cheki, cheki.
unajua bado ni kiwete.
ujinga. Huyu
Cheki, cheki.
Unajua bado ni kiwete.
Cheki.
Unajua bado ni kiwete.
Simwache.
Unajua bado ni kiwete.
mimi nitakupiga wewe.
Bro,
Unajua bado ni kiwete.
Nini ananiongelesha shit?
bro, bado.
Niongeleshwe na boyfriend wake tena ananiongelesha. Umekuja wewe.
Cheki Luisa.
Mimi si point wangu.
Luisa.
Mimi si point wangu,
Luisa, please, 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 please,
Mimi nitakupiga.
umesikia?
please, please.
Mimi si point wangu, nitakupiga na hizo injury zako.
Luisa.
Sitaki kujua hapa ulizitoa.
Tulia hapo.
We.
Hao. Ndio umeniletea niongee na wewe. Next time ukijua mtu unakuja nao kwangu, tutaongea vizuri. Not this.
Not this what? We. We. We.
Tumekuja kutengeneza maneno, Luisa.
Niite this. Kiwete.
Kwanza acha nikwambie, shughulika na story zako za familia yako.
Kiwete. Ni nini mnaniingiza mkinitajia Luisa, Luisa, Luisa?
Si wewe amekuingiza, mimi sijui story yenu. In fact, Jay, this acha ikuwe the last.
Mimi ni Luisa yenyu.
Nashukuru sana.
Karibu.
Umenisaidia basi sasa unaniaibisha bana. Unaniaibisha.
Aibika.
Uniita tena hawa.
Bro, mimi sikuwa najua kama Louisa anakuja.
Luisa tena why?
Sawa. Na wamekuja poa, hata walikuwa wanacheka pamoja, walikuwa fiti kila kitu.
Tunakuongelesha, unataka tu plead na wewe. Yaani unataka ufanyiwe nini?
But ona Louisa, si ona.
Nini unataka afanyiwe? Hai.
Fanya hivi.
Luisa!
Na usini Louise.
I'm out of here. Wewe.
Sasa nimekuja kuja unisaidie na wewe pia unataka
Hataki
Sikia, sikia.
kunifunga kitu.
wewe mwenyewe hataki kusikiza.
Wewe fanya hivi, fanya hivi. Si umekuja na huyu akuongelelee. Siku utakuja peke yako. Unajue ni nini mimi ni nini wako. Utakuja tuongee. Because ni kama umeniwekea madharau ukikuja na huyu.
Wewe ni baba mlezi.
Si ndio? You know very well huyu msichana ndiye ameniharibia maisha yangu. Tena unakuja na yeye.
Ati nimekuharibia maisha. Mimi ndio nikakuwekeleza vitu zote ule.
Ai, ai.
Mwanaume, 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 mwanaume nitakupiga.
Cheki. Ona unamuumiza wala. Ako cheki ameumia already.
Nitakupiga.
Wewe.
Bro, acha, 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 acha tafadhali.
Injury. Nitavunja hizo ribs zako zote.
Tafadhali acha tu. Acha tu bro.
Wewe.
Tulia tu hapo.
Ah, mimi sikai. Baki na mabibi wako tuongea nonsense.
Mabibi. Wewe nimeolewa. Kuniita mabibi.
Jay, siku tutaongea but huyu asipojua vile anadili pia na Michelle. Mimi ukiniambia ukweli tutaongea. Enda tena kwa drawing board. Kukuja na huyu was a very bad. Niko na stress na unaongeza stress nyingine, si ndio?
Na usikufe nazo.
Luisa.
Cheki. Nikikaa hapa itakuwa mbaya sana.
Bye Kiwete.
Baba Michelle. Baba Michelle.
Kiwete bye.
Baba Michelle, sasa unaenda? Hatuja agree chenye ulikuwa umekuja.
Na hata usijaribu kuniangalia nayo macho. Usijaribu. Toa word moja nikuoneshe.
Luisa, kwani tulikuwa tumeagree aje?
Wewe nimekwambia nini? Nimekwambia usijaribu. Mwanadada usinijaribu.
Hebu songa hivi. Okay. Haja gani basi mlikuwa mkuja wote, mlikuwa mnakuja wote kufanya?
Wewe shida yako iko wapi? Umebembeleza kata kubembelezeka. Nini kwani ni mtoto? Bembeleza Michelle.
Luisa, kwani hiyo ni kubembeleza type gani? Nilikuja na wewe unibembelezee. Si kukuja na yeye ukuja uja.
Acha nikwambie, ukionyesha mwanaume unambembeleza atakudharau. Nini unambembeleza pati? Oh baba Michelle, baba mpendo wako ni imeshinda mtoto wako.
Luisa, mimi nampenda.
Upendo wako imeshinda mtoto wako.
Mimi nampenda yeye pamoja na mtoto wangu.
Na chukua mtoto. Chukua mtoto.
Siwezi taka kulea mtoto peke yake bila baba yake.
Mwache aende, mwache aende.
Hata okay, akiniuliza baba yake mimi nitamwambia
Mwache aende, enda mpeleke kwa Vicky.
Luisa, wewe unajua story, wewe unajua hiyo story vizuri sana.
Mpeleke kwa Englishman. Nasikia hapa anakujanga kuongelesha watu English.
Wewe unajua hiyo story vizuri sana. That Vicky hata hajui vitu kama hizo. Apart from wewe ndio ulienda ukamwambia.
Nitabidi mimi nienda nikamwambia wewe, mimi na Vicky nani aliita mwingine?
Na mimi hata Vicky siongeangi na yeye.
Wiki.
Vicky sina linita. Mimi nenda nikamwambia wapi? Unabembeleza mwanaume.
Aya, sawa basi.
Ah.
Sawa, okay. Tutafute solution. Tuachane na kushinda tukibishana hapa.
Acha nikwambie, unajua the best solution kufanya nini?
Eh.
Wewe enda kwa bwanako. Umwambie wewe ndio baba Michelle.
Kama anamkatalia hapa tukiwa hapa na wakiwa wawili huko, nini ita happen?
Na kama najua ni kiwete hakuna kitu atakufanyia. Akikuwekelea slap na unamwekelea, hakuna kitu atakufanyia.
Wewe mbona unapenda vita hivyo?
Kwa hiyo world, mna learn how to survive.
Mama Michelle, kitu moja tu ndakupatia advice yangu tu moja. Sawa? Kuna wanaume wawili hapa wanapigana daily juu yako na juu ya kitu moja, ukweli. Sawa? Sasa hivi wenye wanaenda hivi hata wanaweza kutana huko kwa barabara usitukie tu vitu zingine, si ndio? Hizi vitu zote ni wewe unaweza tu maliza. Very simple. Unajua ukweli mahali huko, si ndio? Ama you prefer pia tuende hiyo DNA yenye wanataka wote.
Hiyo ndio the best solution. Kwa sababu acha nikwambie, mimi nimeambiwa na watu wengi rudishani hiyo familia, rudisha. Kama kuna mwingine anaitwa nani? Sitakumbusha jina yake.
Sijui.
Najua ameshakwambia.
Nimeambiwa na wengi, sasa sikumbuki, labda niambie.
Mwingine sijui ako Qatar. Mwingine Daniel ameniambia tufanye hiyo familia irudiane. Na mimi pia mimi ni mwanamke na najua uchungu. Sasa yes mwenyewe aseme ukweli, sema ukweli. Kenye itakusaidia ni ukweli peke yake. Ukweli? Haya.
Unataka niseme ukweli gani ingine sasa?
Ukweli sema baba, mtoto ni wa Collo ama mtoto ni wa Vicky?
Ukweli gani ingine sasa wewe unataka? Wewe unajua once nitasema hizi vitu zote itakuja izue tena vitu zingine kubwa zenye hazikuwa zina expectika.
Si umesikia wewe? Si umesikia Collo amesema hapo hivi ana shida naye, akisema ukweli tu anarudiana.
Wewe si unajua vizuri sana once nitafanya tu mistake nipanue mdomo yangu niseme kitu kama hiyo. Ni hivyo.
Sasa acha nikwambie, better useme na better useme na mdomo.
So ni once nitasema ukweli, imagine nitaruin maisha ya Michelle kabisa kabisa.
Fanya hivi, better useme na mdomo kushinda uende fanya DNA test wajue ukweli wao wenyewe.
Hebu ona.
Hapo ndo utakuwa umeharibu kila kitu. Hebu niambie, it's better aseme kwa mdomo yake, si ndio? Kushinda uende fanya DNA. Gani itaharibu between the two? Si ni ya DNA?
Yeah.
Kama ukitaka ifanye bado itafanya.
Mama Michelle. Mama Michelle. Okay. Guys, at least umerudisha urafiki, si ndio? Hmm? Wewe una ugomvi na huyo, si ndio? Oya, hauna ugomvi na mwenzako, si ndio?
Mimi sina.
Eh?
Mimi sina.
Kitu utafanya ni moja, Luisa. Kitu utafanya. Kama una feel unaweza fanya like umuongeleshe venye mnaongeanga, at least aseme kenye anafaa kusema ni sawa. Unaona? But kama hujifeel pia ni sawa.
Thank you.
Unakuwa na madharau.
Hiyo ni madhara kusema thank you.
Okay, sawa. Mama Michelle, hizo vitu zote ziko juu yako. Sawa? Kutoka hapa uamke, uende uplan kama utamwambia ukweli bwana yako mapema, mkuwa tu, by the way unaweza hata mwambie saa hizi.
Mpigie simu. Nikupe credit. Ah, ni venye niliblock namba yake na shika namba yangu. Ah, wow, pole.
Luisa, unataka tena tuzue vitu zingine hapa.
Sasa useme ukweli ni nini? Nini unapeleka watu enda tufanye sema A B C D.
Okay, kwanza mlikubaliana aje ndo mkuje pamoja?
Wewe shida yako vile tulikubaliana vile tujakul.
Juku mnaongea venye mnaongeleshana ni kama haiko like hamko sure na kitu zi.
Wewe unajua nini? Wewe rudisha familia wenyewe. Acha kuuliza vile tulikubaliana kwa sababu hiyo ikuhusu, hiyo ni dem. Ni wa mama wa mama wawili.
Na alafu akienda kuongelea huko uvurugo na watu nakuja kuniita Director J, Director J, oh,
Nini? Wewe si ulianzisha ama si wewe ulianzisha?
sikuanzisha mimi nilitoa ukweli.
Wewe tulikwambia tukuje tufanye loyalty test. Tulikwambia. Tulikwambia.
Niliwaforce.
Tulikwambia.
Niliwaforce.
No, si ulianza kufuatilia story.
Wewe ndio ulikuwa kwanza kila kitu, wewe ndio ulicheza na bwana yake saa hiyo. Mimi niko poa.
Uko poa indeed.
Je. Mimi naona.
Usiniambie unajaribu kubeg mwanaume. Usijaribu kuniambia una beg wa mshina bado unataka kubeg huyu.
Luis aje.
Ongea huko.
Hata mimi.
We, huko. Sasa inafaa kwenda kupikia bwanangu alafu.
Unajua sasa ni mwenzako ako hapa. Kesho ni wewe.
Nakwambia
Na utakuwa unalia tu ngee hapo ukinibeg.
I'm not, mi simcheat. Simcheat hata ukimpigia simu muulize. Simcheat. Simcheat.
Ni sanitize hiyo simu sasa hii.
Sanitize ndio ishika. Simcheat. Ala.
Mama Michelle. Pesa yako yenyewe ni crazy.
Kaa wewe.
Luis siku moja nakupiga makofi.
Piga.
Anyway.
Utaniambia kama bwanangu mwenyewe hajaniekelea mkono ndio utanikuja kuniekelea.
Ah, sawa, utakutana na makofi zenyewe huko. Mimi hata si yuko. Anyway, I'm sorry.
Thank you.
Mama Michelle.
Acha kuongea na sign language. Bye.
Mama Michelle. Okay, before we end.
Hebu tuende. Nikisikia part time nataka tubembeleze wapi? Acha mguu tukienda.
I guess DNA ndo kitu ya maana hapa hata mimi. Sasa nione venye kutakuwa, lakini I guess DNA ndo itakuwa kila kitu. Truektv, One Kenya, one love.